Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ingine nzuri ili tuje tukanene na kuelezana mambo ambayo yanahusu mada hii ya kitabu cha Petro. Mpendwa mtazamaji, tulianza kuota hii ama robo hii kitabu cha Petro, na sasa tuko katika kitabu cha Petro wa kwanza 5, na tunaanza leo mstari wa kwanza. Tunasema kwamba usiende mbali leo, kuna mambo mengi mazuri, kwa sababu leo tunaongea juu ya jambo moja ambalo ni muhimu sana, na jambo hili tunalolijadilia linahusu kazi ya Mkristo anaitwa mzee, ama kwa najua kuna wazee hapa, kazi ya Mkristo ambaye anaitwa mzee, na kwa kizungu tunaita servant leadership, yani kufanya kazi katika hali fulani ya unyenyekevu. Na pamoja nami ni walimu, lakini kabla niwalete walimu wetu, ningependa mwanzo tufanye ombi. Tuinamishe vichwa walimu, tupate ombi. Mtakatifu, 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 Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe na lisifiwe kwa rehema, neema, kwa upendo mkuu ambao umetupa sisi. Baba wetu, hakuna jambo lolote zuri ambalo tumetenda wiki nzima, na tunaamini na tunajua kwamba mambo yote tuliyoyapata ni kwa neema tu. Tunaomba ukatusamehe dhambi na makosa yetu, tunaomba ukamsamehe mtazamaji, na tunaomba sote sisi pamoja na mtazamaji tupate kuelewana katika jambo hili. Tunaomba kwamba mtazamaji ambaye hakuelewa ukamwezesha akipiga simu ama atume ujumbe, ili tupate kujadiliana mambo haya sote tukayaelewe, ili tunapojitayarisha kuja kwako mara ya pili tuwe Wakristo ambao wamepata kukuelewa na kuelewa neno lako, ili tunapoenda nje kuwahubiria wengine tusiende tu kama vyombo vitupu, lakini tuende kama watu ambao wameshaelewa na umeshawafunza na katika akili zao wanaelewa neno ambalo wanalolinena. Mungu wetu, tunaomba ukanene kupitia kwetu na ukanene kupitia kwa vinywa vyetu, na tukalitukuze jina lako katika mambo yote leo na hata milele. Jina lako lisifiwe na litukuzwe katika Kristo tunaomba.
Amen.
Mtazamaji, walimu ambao tuko nao leo nafikiri ni wale walimu wanajulikana, na kwanza ni mwalimu wetu Tabnacha Oduor. Mwalimu, karibu kwenye kipindi.
Asante. Wadogo hamjambo, wakubwa mmeshindaje?
Hiyo ndio salamu ya mwalimu Tabnacha, ni ya kawaida kila siku, anapenda kuwamkoa wakubwa na wadogo. Pia tunaye mwalimu wetu ambaye mwalimu Tabnacha anatoka kule Embakasi. Yeye ni kwa kizungu tunamuita journalist, yani member of the fourth estate. Mwalimu Tabnacha ni kazi yake ni hiyo, na pia ni mhubiri na ni mwalimu haswa wa vijana, na tunatukuza Mungu kwa sababu yako na huduma yako.
Amen.
Mwalimu Kanari ama Zack Kanari ni mzee. Yeye ni baba B. Mwalimu Kanari ni mwalimu haswa, ni mwalimu mkuu wa shule kule Kitengela. Na pia mwalimu Kanari ni mhubiri wa Injili, pia wa unabii.
Asante.
Na ni nini nyingine nimesahau mwalimu, nisije nikasahau. Na mwalimu Kanari, tunashukuru sana kwa sababu ya huduma. Mungu akubariki, karibu kwenye kipindi.
Asante. Ujambo mtazamaji popote ulipo na karibu kwenye kipindi.
Asante. Na pia tunaye mwalimu wetu ambaye ametupotelea siku nyingi, mwalimu wetu Lamek Musa. Mwalimu Lamek Musa ni mhubiri wa Injili haswa katika unabii, na pia yeye ni mwalimu wa nyimbo, ni mtunzi, yani msanii. Amefunza nyimbo kadhaa, amefunza kwaya ya Gilgil Youth SDA Church na Mombasa kunaitwa nini?
Hapa.
Kidogo basi.
Kidogo basi.
Kidogo basi. Kidogo basi.
Kidogo basi tu.
Kidogo basi.
Basi. Ni kidogo tu.
Kidogo basi. Karibu mwalimu, kwa siku nyingi, karibu kwenye kipindi.
Asante sana. Hujambo mtazamaji na karibu.
Mimi ni mwalimu Peter Sitati. Asante walimu, nafikiri mada yetu ya siku ya leo najua wazee ndio najua hii kazi ya uzee, mwalimu Tabnacha na mwalimu Lamek Musa, tunataka tuwafunze ili muweze pia kuwa wazee wazuri, muweze kuilinda na kuishikilia kanisa. Sisi tutakapokuwa tunaitwa mavumbini pamoja na mwalimu Kanari, lakini mwalimu Kanari wewe bado kijana, ni vile ulioa mapema.
Amina.
Tutakapokuwa tunaitwa mavumbini, haswa mimi, tutawaachia kanisa ili muweze kuendelea kulishika.
Kijana mzee. Kweli.
Amina.
Na leo nataka tuhubirie wazee, vijana na viongozi wote katika kanisa.
Vijana.
Unajua kiongozi, tukinaposema kiongozi tunamaanisha katika viwango vyote vya kanisa. Sasa tunakuta kwamba Kanisa linahitaji uongozi.
Mhm.
Na kanisa linapohitaji uongozi, tunakuta kwamba kwa sababu Yesu ndio mwanzo na mwisho wa kila kitu, basi Yesu ametoa viongozi.
Mhm.
Lakini kuna tofauti walimu. Kuna viongozi waliotolewa na Yesu na kuna viongozi.
Mhm.
Nafikiri mnanielewa. Kuna watu wamejiweka uongozini lakini hawakuletwa na Yesu.
Waliojilimbikizia.
Sasa leo tunataka tuangazie kiongozi aliyeletwa na Yesu.
Na Yesu.
Aha. Hapo ndipo tunataka muingie, kwa sababu nakuta Yesu anapoombea kina Petro anamwambia, ninakuombea wewe Petro. Unajua anapoambia Petro anamwambia ninaona shetani akishuka.
Amepanga.
Mhm.
Ukisoma Yohana 13 mwisho anasema anaona akishuka. Alafu anamwambia mambo fulani, alafu Petro anamuuliza mambo haya basi yatatokea lini? Alafu akamwambia Petro, ninaona ukinisaliti na ukinikana mara tatu kabla ya jogoo kufanya nini?
Ukinikana. Kuwika.
Kuwika. Lakini akienda 14 anamwambia Petro, niamini mimi, muamini Mungu, niamini na mimi pia.
Mhm.
Nyumbani mwa baba yangu. Unajua hiyo hotuba ilikuwa kwa Petro kwa sababu ndiye alikuwa anaendelea nayo.
Mna makao mengi.
Sasa tunakuta hata kama kulikuwa na shida, bado Mungu anamhakikishia Petro kwamba mimi nitakuwa naye katika uongozi wa mambo haya yote, ingawa shetani atakufanya mambo haya. Sasa tunakuta kwamba Yesu ako pale. Jambo lingine walimu ni kwamba uongozi si nyanja, si nafasi uliopewa.
Mm.
Uongozi ni jambo tofauti ambalo ni tabia ambayo lazima najua mtaifungua vizuri.
Mhm.
Mwisho walimu, ninataka kusema kwamba viongozi pia huanguka katika majaribu, sio?
Kweli?
Mhm.
Sasa leo lazima mtoe nasaba nasaha, kila mtu apate kuelewa mambo haya.
Okay.
Walimu, aya yetu ya kukariri inatoka katika Petro wa kwanza 5 mstari ni wa 7.
5 hii. Wa 7.
7.
Mm.
Mwalimu Tabnacha, hebu 5
Petro wa kwanza 5
7.
mstari wa 7.
mstari wake wa 7 inasema hivi: huku mkitwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Ndio. Ehe.
Naipenda hiyo.
Sawa, lakini najua itajidhihirisha vizuri tunapoendelea.
Mhm.
Mwalimu Kanari, katika kanisa la kwanza kulikuwa na wazee, sio?
Naam. Mhm.
Lakini hata kabla kanisa la kwanza la Matendo ya Mitume, kule nyuma nafikiri pia kulikuwa na wazee.
Aha. Ni kweli.
Nataka upate kueleza mtazamaji kwamba mambo haya ya uzee haikuanza leo.
Mhm. Asante. Najua watu wengi wanashangaa kwamba labda ukiitwa mzee kanisani au katika uongozi mambo haya yameanza na mitume, lakini kule mwanzo kabisa wazee walikuwepo.
Ndio.
Ninaangalia kitabu cha Mwanzo 50 mstari wake wa 7. Yusufu anaenda kumzika baba yake ambaye amekwisha lala, na ilikuwa desturi kwamba 50 verse 7, Ili uweze kufahamu jambo hilo.
Umesema Mwanzo 50, Genesis 50. Asante. Kuna watu wanaandika.
Asante sana mtazamaji. Kwa hivyo tunaona kwamba alipokwenda katika hali ya kumlaza baba yake mavumbini, alienda na wakuu wa nchi, alafu wazee wakaunganika pamoja naye kwa sababu ya ibada ile ya kumalizia maisha ya mzee yule.
Ndio. Ndio.
Na unaangalia kwamba walikuwa na jukumu muhimu ya kuwapa watu faraja na kuwapa mwelekeo kwamba japo hawa wamekwisha tangulia kulala, kuna tarajio kwamba Kristo watafufuliwa nyakati za mwisho.
Ndio.
Ukumbuke kwamba utabiri wa kuja kwa Yesu mara ya pili ulionekana zamani zile ambapo tunamwona Enoko ambaye ni wa 7 alikwisha ona.
Ndio.
Kwa hivyo usije ukasema kwamba mwalimu anasema walikuwa na tarajio kwamba Enoko alikwisha ona mambo hayo zamani.
Ndio.
Jambo la pili ni kwamba wazee hawa walikuwa na jukumu nyingi sana zamani. Ukisoma kitabu cha Kutoka aya ya 18 anzia mstari wa 20 ukiendelea, tunamwona Musa amewaleta wana wa Israeli, wamevuka bahari, sasa wameingia katika ile nchi, na kwamba tangu asubuhi Musa anaketi kusikiliza habari ya kesi, labda mwingine amechukua kuku, mwingine, maana unajua unga pia umepanda, labda mwingine amechukua unga wa mwenzake.
18 mstari wa 20. Ndio.
Yaani kesi ilikuwa imezidi, na Musa akazungumza kesi tangu asubuhi hadi jioni. Ikawa kwamba kumbe kuongea kesi pia kunafanya uweze kuchoka akili, alafu unaweza kuamua vibaya.
Kuchoka.
Baba mkwe Musa aitwaye Jethro akamwambia, Mmidiani,
Jethro Mumidiani, ni kuhani wa Midiani.
Ni kuhani wa Midiani.
akamuuliza, wafanya nini hivi? Si vema.
Akamwambia natatua kesi, akamwambia sikiliza, kesi ndogo ndogo kama hizi, chagua wazee waweke kwa makundi ya watu 50, ya watu 70, watu 20,
Mm. Mm. Mhm. Ndio.
10
wayatatue matatizo madogo madogo, ili yale makubwa wanaweza
Mm.
wakuletee
kukuletea wewe kama kiongozi.
Sasa kama kanisa la leo viongozi hao tunaweza sema kama idara kama gani katika kanisa?
Wakuu wa maidara.
Asante. Viongozi hawa ambao walichaguliwa vikundi vikundi, tunaweza kusema wazee wanasimamiwa na yule Musa, alafu viongozi hao wengine ni kama mashemashi ambao wako kanisani kwa ajili ya kuwasaidia
Ndio. Mhm.
wageni.
wageni na wale walio na shida mbalimbali.
Ama kila idara inakuwa na mzee fulani.
Kila idara ina
Kila idara ina
Inakuwa na
mzee
mzee.
mzee.
anapawa idara fulani
Sasa kama idara yangu ya uinjilisti ina mzee ambaye anaitwa Henry Kadhurima kule Milimani.
Mm. Mm.
Na idara nyingi nyingi, idara ya vijana kwa Tabunacha atasema mzee wa kwake. Kwa hivyo Musa akapewa nasaa.
Mm. Sasa huyo mzee anaweza suluhisha mambo ya hiyo idara.
ya hiyo idara, ndio.
Sio lazima eti mambo yaendee pasta.
Ya mwende mchungaji au yaletwe waziwazi kwenye baraza kubwa.
Mm-mm. Mm-mm.
Mzee unaweza kutatua matatizo ya idara ili yanapokuwa makubwa basi unaleta na kusema tulifikia hapa, je, uamuzi wenu ni upi?
Mm. Mm.
Kazi hiyo ilirahisisha mahusiano ya watu na
Usia mkubwa zaidi.
Ndio.
ikajenga viongozi wengine katika maisha ya nyakati za zamani.
Amina.
Amen.
Asante. Mwalimu Tabnacha, katika Matendo ya Mitume 6 kuanzia mstari wa kwanza, kuliko watu walipoongezeka katika Ukristo, unajua Roho Mtakatifu alipokuja kuanza kanisa, nafikiri tunaelewa Ufunuo 12 mstari wa kwanza, ishara kuu ikaonekana mbinguni, mwanamke aliyevikwa jua.
Ndio.
Roho Mtakatifu aliposhuka akawafanya hawa jamaa, ingawa wengine walikuwa waoga, wakaamka na
Wakawa na ujasiri
Wakahubiri kwa ujasiri.
mvuto fulani ambao haukuwa kawaida. Wakaanza kuwahubiria watu, watu wengi wakaongezeka. Sasa walipoongezeka kukawa na shida, kukawa na manunguniko kwa wale wajane wa Kiyunani, yani Wagiriki wa Kiyunani, kwamba wao hawaangalii mambo yao hayaangaliwi.
kwa Kigiriki, ndio.
Sasa walipofanya vile, jamaa wakasema fanya hivi, tuwachague watu. Endelea mwalimu.
Asante, asante. Mwalimu, jambo ambalo linajidhihirisha hapa la kweli kabisa ni kwamba huwa tuna furaha.
Ndio.
Hata sisi tunafurahi tukitoka kufanya uinjilisti alafu tuje na mavuno kabambe.
Mm.
Watu wao wamejaa maradufu kanisani, ni sherehe. Kwa sababu hata mbinguni unajua sisi tunafurahi tukiona wengi.
Mm.
Mbinguni tunaelezwa hata mmoja akitubu malaika wanakuwa na
Mmoja.
Mm-hmm.
Na furaha.
vigelegele na furaha kule. Lakini jambo ambalo linajitokeza hapa bayana ni kwamba umati unapozidi kujaa katika kanisa, basi pia kuna changamoto zinaibuka.
Ndio. Mm.
Na unajua wengi tuna ule msemo kwamba Roho Mtakatifu anaongoza. Ndiyo kweli Roho Mtakatifu anaongoza utaratibu wa kanisa na yeye ndio anatupa mwelekeo katika mambo yote.
Mm.
Lakini pia lazima pawe na miundo misingi ile ambayo itasaidia uboreshaji ule, jinsi mmeweza kusema kwamba watu wanawekwa katika idara fulani fulani wanaweza kuongoza, ili pawe na mfululizo mzuri wa kazi.
Mm-hmm.
Ili mwingine asiseme kwamba mimi nimewekewa nyingi, mwingine kawekewa kidogo. Kwa hivyo hawa mama wajane wa Kigiriki ama wa Kiyunani wanakuja wanalalama tena, tabu inatoka wakati wa kugawanya chakula.
Mm.
Kama sasa.
Changamoto kubwa kama sasa hata bado ni changamoto tunapambana nazo mpaka leo.
Mi sisemi kitu. Mi sisemi kitu. Ya kukitajwa chakula najua mtaanza kusema ugali, sijui niendelea tu.
Ndio. Asante, mimi wacha nijitoe kwa sababu hata kina Esau waliuza urathi kwa dengu. Sasa unaona kwamba hawa mama wanasema chakula tunapawa kidogo. Ndiposa hao wakakaa pamoja wakasema basi ndio hapa sasa tunakumbana na makuhani mara ya kwanza kabisa.
Mhm. Mm.
Mashemasi
Mashemashi.
Mashemashi.
Mm.
Na hawa mashemashi wanapochaguliwa wanachaguliwa watu, walikuwa watu saba.
7
7.
Watu saba.
waliojawa na Roho Mtakatifu.
Walioja, unajua si mtu yoyote.
Hapo sasa.
Si hivi hivi.
Muhimu.
Si hivi hivi kwa sababu pali, unajua hii kazi ya ushemashi mwalimu, mtazamaji, hii ni kazi nyingine ambayo kama haujakubali kufa Yesu aishi, ngumu.
Mhm.
Kwa sababu kuna watu wakorofi sana hapo hapo kanisani.
Mm.
Na ndiposa wanasema kwamba watu ambao walichaguliwa hawa saba walikuwa ni watu ambao wamejazwa na Roho.
Mhm.
Na tunaelezwa kwamba walipokuja hawa wakaanza kufanya zile kazi zao, wakiweza kuhakikisha kwamba mgao unaendelea vizuri, hakuna mtu anabaguliwa kwa sababu mrefu ama mfupi.
Mm.
Tukaambiwa kwamba idadi ikafanya nini?
Mm.
Ikaongezeka
Kaongezeka.
Ikaongezeka maradufu.
kabisa.
Kwa hivyo nataka tu kupeana shinikizo ama changamoto kwa mashemashi kwamba hawa tunapoongea walipoletwa pale wafanye kazi, idadi ikaongezeka maradufu.
Mhm.
Kwa hivyo kazi ya
Mhm.
Na manunguniko yakawa.
shemashi hasa ni gani? Na manunguniko yakaenda chini.
Kidogo niseme jambo. Katika Wakorintho wa kwanza 12, unajua umenikumbusha tu. 12 28 inasema, na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume.
Mitume.
Ukisoma katika lugha yake msingi inasema yani mitume ndio ya maana zaidi, yani ndio number one.
Zaidi.
Ndio.
Alafu anakuja anasema wa pili manabii. Yani ilikuwa ni kama kwa kizungu ni hierarchical, eh?
Hierarchy.
Hierarchy, ndio.
Sasa ilikuwa inaweka the most important, ile muhimu zaidi ni mitume, yani kuhubiri, ile kazi nyinyi hufanya. Alafu anasema wa pili manabii.
Wewe mwenyewe ukiwa
Wewe pia upo pale.
Asante. Wa pili manabii.
Sijitie hamnazo.
Alafu watatu waalimu. Nafikiri zote mnaingia zote tatu. Kisha miujiza. Unakuta miujiza, unaona kumbe
Ni karibia
Imepewa huko chini.
miujiza haijapewa nafasi ya kwanza.
mwisho pale.
Kisha karama za kuponya wagonjwa. Alafu inasema kisha na masaidiano, hawa ni mashemazi. Alafu na maongozi ndio wazee. Sasa unakuta katika mazingira ya Biblia mashemazi wamewekwa mbele ya wazee. Kazi yao kumbe basi ni ya maana kuliko kazi ya wazee.
Nadhani imedhihirika hapa kutoka kina Nikanori, kina Stefano, wanapokuja kufanya ile kazi, unaona mavuno yanakuwa maradufu.
Mm. Mm-hmm. Ndio.
Ndio nilikuwa nahimiza pale kwamba unajua siku hizi tunadhani kwamba pengine shemashi yeye atakuja hakikishe tu kanisa liko safi, watu wamekaa vizuri.
Mm. Mm-mm. Kazi
Hata pale katika ile kufanya ile kazi yako ni mahubiri unafanya, kwa sababu kuna wengi wamekataa kuingia kanisani
ni mahubiri. Mm. Mm.
Kwa sababu ya mashemasi.
kwa sababu ya mashemashi.
Mm.
Na hata
Anakuja hajasaidiwa na mtu, anakuwa mgonjwa, hakuna mtu kamtembelea.
hakuna
Na hiyo ndio kazi ya mashemazi.
mwalimu, nikiwa mdogo
Kidogo mwalimu Lamek Musa.
huu ni ufu.
Hata mdomo wake utakuja kuharibika.
utaganda.
Katika Matendo ya Mitume 14:23 mwalimu inasema, na walipokwisha kuwachagulia wazee katika kila kanisa na kuomba pamoja na kufunga, wakawaweka katika mikono ya Bwana waliyemwamini.
Kufunga.
Nafikiri mwalimu umeelewa pointi yangu.
Nimekupata.
Amina.
Endelea.
Unajua hao wazee lazima wawe na kitu wanachokiamini.
Ndio. Mhm.
Walipowekwa wakfu, waliwekwa wakfu kwa Mungu waliyemwamini.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo kama mzee lazima uwe na jambo ambalo unalishikilia ambalo ndilo litakalo kuongoza katika uongozi wako.
Mhm. Mhm.
Si kwamba mzee ni kwa sababu vile ulivyosema labda nyadhifa fulani ama vile unavyoonekana, labda vile nimevaa suti, mimi sijavaa suti, sasa huyu avaa suti.
Mm. Mm-mm. Mhm. Mhm.
Ilibidi useme hiyo.
Mhm.
Sawa.
Unaona? Kwa hivyo si mambo kwamba huyu anaonekana, huyu anazo, huyu ana, hapana. Mzee lazima awe na mizizi katika imani, amekita mizizi katika Bwana Yesu.
Mm. Amina.
Anapowekwa wakfu, anawekwa wakfu kwa Bwana. Huyu Bwana ndiye anayetumia Roho, sasa Roho anamuongoza.
Anamuongoza, ndio.
Mhm.
Kwa hivyo ni kwamba lazima tuweze kujua kwamba wazee, kama we ni mzee, lazima umwamini Bwana Yesu ambaye ndiye unayemtumikia.
Hiyo ndio ya kwanza.
Ndio muhimu.
Ndiposa hata fundisho letu ni kwamba ni uongozi wa utumishi.
Wa utumishi
Mm.
Kwa hivyo unamwamini yule unayemtumikia, ndiposa uongoze wale wanaotaka
Mhm.
kama mtumishi
kumwamini unayemtumikia.
Mwalimu Kanari, sikiza hapa.
Ukawaongoze. Asante.
Mwalimu Kanari, Petro wa kwanza 5 mstari wa kwanza inasema, na wasihi wazee walio kwenu, mimi niliye mzee mwenzi wao na shahidi wa mateso ya nani?
Nasikiliza.
ya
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 Kristo.
Kristo.
Kristo, na mshirika wa utukufu utakaofunuliwa baadaye.
Baadaye.
Kuna mambo mawili hapo.
Asante.
Kwanza ni shahidi, namba mbili ni mshirika wa utukufu.
Anataji.
Kazi ya uzee. Hebu unganisha haya maneno.
Asante. Kazi ya uzee ni kazi muhimu sana.
Aha.
Ningependa kusema kwamba zamani hizo kuna wazee ambao wamebobea kanisani, hata asipochaguliwa anapigana, maana anajua kwamba kuna mambo mawili, kuna taji, atashuhudia ule utukufu.
Ndio.
Sasa kitu hapa ambacho mzee Petero anachokisema hapa, jambo la kwanza, mzee lazima awe shahidi wa mateso ya Kristo.
Ndio.
Unajua uwezi ukawafundisha wale ambao ni washirika mambo ya Kristo usiyoyafahamu. Kumbuka amezungumzia kanisa ambalo limepitia mateso. Wazee walishuhudia. Petero huyu alimuona Kristo kwa macho akiingia katika mateso na majaribu. Kwa hivyo unapozungumza katika kanisa lile la awali, Petero anasimama wazi, anawaambia wale wa makuhani kwamba ninamhubiri huyu Yesu ambaye mlimsulubisha msalabani na siku ya tatu akafufuka akayashinda mauti.
Mhm. Ndio. Mm.
Kwa hivyo alishuhudia mateso haya. Wazee jamani, utashuhudiaje upendo wa Kristo, kitu usichokijua.
Kitu usichokijua.
Kwa hivyo nenda katika Biblia, soma jinsi Mwalimu Lamek alivyosema, ukajue mateso aliyopitia Kristo kwanza, kisha uweze
Kwanza.
Natumaini hili.
kuyaangalia katika maisha yako.
Kama utawezana nayo.
Je, kama utawezana nayo ili uwashauri na wengine.
Mwalimu Tabnacha.
Ndio.
Aya ya pili inasema, nimemkata mwalimu kwa sababu najua utamu umeingia.
Asante.
Lichungeni kundi la Mungu lililo kwenu na kulisimamia, si kwa kulazimishwa, bali kwa hiari kama Mungu atakavyo, si kwa kutaka fedha ya aibu, bali kwa moyo. Najua hapo utawaponda. Unajua vijana wakisikia hivyo sasa.
Asante. Asante.
Wanafurahi.
Unajua ila sisi si wanaharakati dhidi ya wazee.
Ndio.
Nawapenda wazee, ni watu wananipa wosia kila siku.
Asante sana. Hata sisi tunashukuru, tunakupenda pia.
Asante. Ndio maana napenda kukaa hapa kila Ijumaa. Nikitoka hapa natoka na wosia mzuri zaidi.
Ndio.
Petero anaeleza hapa zaidi, anawalinganisha wazee na wachungaji.
Ndio.
Na mimi nilikuwa nikiangalia hilo fungu nikapata mambo mawili, kwamba jambo la kwanza, mzee ni mchungaji. Kwa hivyo inamaanisha wale ambao anaongoza ni kondoo.
Kondoo.
Ndio.
Na lazima unapoingia hapo ndani lazima ujue hawa ni kondoo naongoza. Na kondoo tunaambiwa kwamba mara nyingi wametapa. Wanaweza tapa. Kondoo leo utawaleta hapa, wale nyasi wataruka kule. Kwa hivyo lazima uelewe watu ambao unaongoza ni watu ambao wanaweza tapatapa.
Na wakitapa.
Na wakitapa sasa ndio hasa tunarudi pale tumetoka pale juu kwamba je, unamfahamu huyu Kristo? Unafahamu ule uchungu ambao alipitia? Kwa sababu yeye mwenyewe anasema nimejaribu kuwakusanya kama kuku, lakini mmetapanya. Lakini bado nang'ang'ana ili niweze kuwaokoa. Kwa hivyo huyu mzee anapokuja pale lazima aelewe kwamba ni mchungaji wa watu ambao si 100% wazuri, wanaweza kosea. Kwa hivyo lazima haje na ile hekima na ule upole ambao Kristo aliweza kudhihirisha.
Ukijua kwamba wewe pia umesamehewa dhambi, wewe pia mwenye dhambi.
Pia wewe kwamba hakuna, si kwamba wewe sasa, kwa sababu unajua kuna ule hata sasa mimi mchungaji. Sasa unakaa kama mchungaji. Unajua nadhani unanitazama mtazamaji, unaona kitu ambacho namaanisha.
Hebu sikiza hapa Mwalimu Lamek.
No.
Wala si kama wajifanyao mabwana juu ya mitaa yao, bali kwa kujifanya vielelezo kwa lile kundi.
Sasa hapo ndipo tulipokuwa tunazungumzia na ile dhana ikaingia kwamba ulivyoleta katika Matendo ya kwamba wale wazee waliwekwa wakfu kwa Bwana waliyemwamini, ya kwamba hawa vile Mwalimu Tabnacha amesema ni wachungaji.
Ndio.
Na enzi za zamani wachungaji hawakuwa wanawaswaga mbuzi wao kutoka nyuma, hapana. Viongozi walikuwa wanasimama mbele, wanyama wanawafuata.
Mbuzi wanawafuata.
Wanawafuata, ndio.
Tuko pamoja? Kwa hivyo sasa hapa vielelezo au ule mfano ambao Petro anauleta hapa ni kwamba wewe kama mzee lazima yule unayemwongoza kile unachotaka akifanye
Ndio.
Wewe fanya
Kifanye mwenyewe.
kifanye wewe kwanza,
Kwanza.
kwanza.
kwa sababu kile ambacho wewe unachotamani kifanyike kwako Yesu Kristo alishakufanyia awali. Kwa hivyo kama
Unafuata mfano wake.
Ndio.
ndio, kwa hivyo sasa kama we ni mchungaji lazima ueleze hawa wengine. Ndiposa sasa anasema hapo juu tu ulivyosoma mwalimu ni kwamba usifanye kwa kulazimishwa, fanya kwa
Si
Ni kazi ya
hiari.
Kwa
shuruti.
hiari.
hiari.
Na unajua unafanya kazi kwa hiari kwa sababu tayari umeshapima na ukaona.
Yohana 10:15, 17 mpaka 18. Yesu anasema mimi natoa nafsi yangu.
Kwa ajili
Anasema ninaweka maisha yangu
Kwa ajili
Kwa ajili ya rafiki zangu.
chini kwa ajili
ya rafiki.
ya rafiki zangu.
ya
Hapo sasa ndiposa kama kiongozi unafaa ujue gharama ya uongozi. Unajua unapochukua kwa mfano kama ni biashara, kabla hujaanzisha biashara yoyote lazima uangalie gharama ya biashara. Au kama hujawa Mkristo ndiposa uweze kubatizwa lazima uangalie gharama ya Ukristo. Kwa hivyo hata unapokuwa kiongozi lazima uangalie gharama ya uongozi. Na gharama ya uongozi ni kwamba Yesu Kristo kama kiongozi mkuu aliyatoa maisha yake kwa ajili ya wale anaowaongoza.
Kwa ajili.
Kwa hivyo nawe uwe radhi kutoa yote ulionayo, hata mibaraka yako kwa ajili ya wale unaoongoza.
Amina. Unajua kuna wazee fulani, acha niseme wenzangu fulani ambao wakiona pengine nyinyi vijana mnawafanya maharusi alafu mnaenda ile inaitwa reception baadaye, alafu kuna denzi inapigwa pale mkangala, sijui mlongo, sijui nini.
Hiyo ni ya kwenu hiyo.
Unajua mahali Waluhya wako lazima kuwe na, ndio unaona hata tunapenda makanisa ile na ina dance kidogo.
Ya kutingiza
Sasa ukishaenda kule unakuta Baadaye wazee wanawaambia hatutaki bendi, hatutaki nini, alafu wakienda kucheza wakisha wawana wale wawili wanafutwa kwa kanisa miezi 6 nini.
Mm.
Lakini shida ni kwamba wazee wenyewe hawaelezi hawa watu
Mhm.
Sababu.
kutoka kwa maandiko kwamba okay, hatutaki hivi kwa sababu maandiko yanasema.
Yanasema hii ni mbaya.
Wanasema hatutaki hivi, hii ni mbaya, hatutaki.
Nini mbaya?
Unajua hata mtoto wangu mimi nikimwambia, unajua zamani ndio wazee walikuwa wanasema ukikula chakula usikunywe maji, usikule ukikunywa maji.
Mhm. Mhm. Mhm.
Unaona? Lakini hawakuwa wanasema
Hawatoi sababu.
Sababu
kwa nini. Unaona?
Sasa mtoto
Wanasema mwanamke hakuli imondo.
hawakuwa wanajua.
Lakini hawasemi kwa nini, kwa sababu wao wanataka wakule imondo peke yao.
peke yao.
Unajua wazee walikuwa wajanja sana.
Mwalimu, unajua jambo moja ambalo nimelisoma tangu nikiwa mdogo, sasa angalau nimekuwa kuwa.
Mm.
Nikiwa mdogo pia mimi nilikuwa nimezoea ile tabia kwamba wazungu wanasema the forbidden fruit is always sweet.
Mm.
Kuna yale mambo mzee anakuambia hili usifanye.
Unakanywa,
Unakanywa, lakini wewe unaona ni kwamba mbona amenikanya?
mbona amenikanya?
Sasa wacha
Lazima nilifanye.
Niende nifanye sasa.
Acha nikasikilizie.
niende nijaribu nione kutakuwaje.
Mhm.
Kwa hivyo
Sasa inastahili sisi tunapoambia watu kama nawasikiza vizuri, mnamaanisha kwamba inastahili kwamba kama tunawaambia watu mwanzo tuwafunze, tuwaambie
ndio
Wewe mwenyewe kielelezo.
mimi niwe
wewe mwenyewe uwe kielelezo.
Ni kielelezo
kielelezo. Na pia kuna jambo pia alisema kwamba tusione ni kama cheo hiki ni mahali ya kupata
Ni
Fedha.
kupata
kupata
Unajua
amana.
kipato.
unajua mwalimu hapo hapo, mwalimu Lameck akiongelea kuhusu gharama, wewe pia ukaigusia kidogo.
Mm.
Unajua unapopewa hizi afisi kwanza hizi za uongozi wa kanisa kama mzee wa kanisa, saa zingine idara kubwa kubwa
idara kubwa kubwa hizi
Mhm.
zinaweza kugharimu kama hujajipanga. Na saa zingine unaweza ona ni kana kwamba kanisa sasa liko katika mabega yako.
Imekuwa mzigo. Mm.
Kwa hivyo ndio Petero anasema kama inawezekana na umeweza kuona ile gharama ambayo ipo pale katika hii kazi ya uzee, na umejiangalia ukasema kwamba basi
Ndio.
Mm.
Mungu niwezeshe, na umeingia, basi ukiingia ifanye na moyo mkunjufu,
Ndio.
Mm.
kwa sababu wengine wataingia pale sasa iwe ni kama njia ya mapato.
ya mapato.
Wengine wataingia pale sasa hawa kondoo ndio wawe chakula.
Ndio tunakuwa na development, mchango ya development kila saa na hatuoni jengo likiinuka.
Development isiyoonekana.
Sisi wazee najua sisi wazee, wacha unajua vijana pengine hawakuji kutangaza mambo kama haya.
Naelewa.
Hata Timotheo alikuwa kijana
Ni kweli.
Hata Timotheo alikuwa kijana.
alikuwa mzee.
Miaka 24.
Kwa hivyo usiende huko sana.
Asante.
Nafikiri nyinyi tu hamchaguliwi kwa sababu fulani fulani.
Mm.
Lakini sasa tunaona kwamba katika Mathayo 20 kuanzia 20 hapo tu kwa hilo jambo moja tunaloliongelea kwamba mama wa nani, watoto wa Zebedi akaja kwa Yesu akamwambia Yakobo na akaja kwa Yesu akamwambia, hawa vijana wangu ukishika ufalme, mmoja wa mkono wa kushoto,
Ehe. Mm. Yakobo na mwenzake. Ehe. Mhm. Mhm.
Kushoto
Mwingine wa kulia.
mwingine wa
Mwingine kulia.
Ehe.
kulia, yani mmoja vice president, mwingine minister for finance.
mwingine prime minister.
Ehe.
Sasa akasema wakae pale, alafu Yesu akamwambia, hoho, nyoka
Umeomba ombi zuri.
Mm.
wana pango ndege wanaviota, lakini mwana wa Adamu
Mm. Hana hata
Hana mahali pa kuweka
hana
mahali pa kuweka
kichwa.
mahali pa kulala.
kichwa.
Alafu akakuja akawaeleza kitu tena, anasema mateso yangu
Mtabatizwa
Mtaweza?
Mtayaweza kweli?
watabatizwa nayo, watapitia,
Mtabatizwa?
Mm.
lakini kule kwa ufalme,
Hawakuelewa.
Si mimi napanga.
unajua sasa yeye amekuja na ufalme tofauti, mama hakuelewa.
Mhm.
Lakini jambo ambalo ninakuja kuona Yesu analileta hapa, wapendwa, kwamba kumbe kuna watu wanaingia katika mambo haya wakifikiria kuna jambo
Kuna kitu cha kupata.
kabisa.
hawajui ni mateso wataingia katika
Unauliza kama kina Petero nini kiko hapo kwetu?
Kwa ajili yetu.
Unajua, yani dhana ambayo mama wa watoto huyu aliyokuwa nayo ni kwamba yani kumbe kwa sababu Yesu ni mtu mkuu, au watoto wake wakiwa karibu naye
Si mbaya.
Ndio.
Pia wao
watafaidika. Vile watu wengi sasa hivi hufikiria kwamba kwa sababu mtoto akiolewa na mtu ambaye labda ni tajiri ama ni nini, sasa maisha yake yatakuwa mazuri, bila kujua kwamba maisha mazuri yanategemea na uwepo wa Bwana katika maisha yako. Kwa hivyo huyu hakuweza
Nasema Tabnacha hana gari, wachana na huyo kijana.
achana na huyo ni maskini, utateseka.
Ni TV tu.
Ndiposa sasa Yesu anaileta dhana, anamwambia kwamba sikiliza, ufalme huu katika masuala ya mkono wa kulia na kushoto si mimi, ni Mungu.
hapo sipo, ni Mungu
Hapa ni Mungu.
Amina.
Alimbadilisha mawazo tofauti, akamwambia ufalme si wa dunia.
kabisa.
Kuna jambo hapo pia mwalimu. Yesu hakumkashifu wala kumtupia maneno.
Kabisa.
Sasa hapo ina maana kwamba kama mzee wastahili kuwa na hekima.
Kabisa.
Kuna mambo mengi yanatukia hapa kanisani. Wapo wale wasiofanya vema katika idara mbalimbali. Kwa hivyo hali ya kumkemea mtu mbele ya watu, unajua alikuja mbele ya wale wengine, lakini Yesu kwa hekima Alimpeleka katika ufalme kuonyesha kwamba yeye alikuja ili wakitaka kunufaika
Ya, kabisa.
Mhm.
kuna taji. Kumbuka pale juu tumesoma kwamba wazee watapata taji hatimaye kama watafanya masuala
Ndio.
Kazi ya nzuri.
ambayo Mungu, kazi nzuri.
Mm.
Kisha mwalimu, ukiangalia katika hiyo hapo hapo anapoendelea kumjibu, nadhani Kristo alikuwa anajua kutoa maneno katika hali ya busara.
Mm. Ndio.
Ukisoma 28 anamwambia, unajua hata mimi mwana wa damu sikuja kutumikiwa,
Mm.
Kutumikiwa ni kuja kutumika.
Nimekuja
Kuja kutumika
nilikuja kutumika na kupeana maisha yangu kama thawabu, kama fidia kwa wengi.
kama fidia. Mm.
Kwa hivyo jambo ambalo Kristo anazidi kumwambia huyu mama wana wa Zebedayo ni kwamba lazima ukubali kuwa mtumishi.
Kwanza
Pia
Kubali kwanza kuwa mtumishi.
kama unataka kiongozi.
Kama unataka kukwezwa, kubali kwanza ushushwe.
Mm. Mm.
Ndiposa hata napendeza fungu ambalo wewe unapenda kulinukuu sana, wa Filipi 2:5, kwamba soma.
Mm-hmm. Nisome. Acha nianze mstari wa 3. Hapo ndio tulikuwa tunaingia. Acha tuingie hapo.
alafu pia mwalimu unaposoma kuna
Tumeingia katika humility, unyenyekevu.
Aha, unyenyekevu.
Hebu nianze mstari wa 3, inasema, msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na
Ndio.
Mtu
amhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake.
kabisa.
Kila mtu asiangalie mambo yake mwenyewe, yani Tabunacha angalia mambo yangu, bali kila mtu
Mimi naangalia
Asante.
aangalie mambo ya nani? Ya wengine.
Ya mwenzake.
Iweni na nia hiyo hiyo iliyokuwemo ndani ya nani?
Hiyo. Ya
Ya
Kristo.
Utamu kwa hapo sasa.
Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu,
Alikuwa yuna namna
Mungu.
naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa,
cha kushikamana nacho kweli.
Mtumwa
akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, akanyenyekea hata
Alinyenyekea.
Hata
mauti,
mauti,
mauti
Naam,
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 mauti ya
mauti ya
ya
mauti ya msalaba.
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 Amina.
Walimu, nimewapea maneno ya kusema sasa.
Amina.
Unajua mwalimu, kuna ongezo pale nilikuwa nataka kuliweka vile mwalimu Kanali alikuwa ameleta wazo zuri ya kwamba we kama mzee au we kama kiongozi, mmoja wa wale unaoongoza ataponyoka kimaneno ama kimawazo hata kimatendo,
Ndio. Mm.
Naweza chukia.
lakini usifikiria kwamba amekusudia kuponyoka, kwa sababu tumwangalie mama huyu, yeye hakuwa na neno lolote baya.
Roho safi. Hata wewe leo ukiwa na wana utawatakia mambo mazuri.
Mm.
Kabisa
Si ndio?
Si leo unataka watoto wako wasome, wafaulu, wawe wakuu, hata watawale Kenya.
kabisa. Kwa hivyo jambo la msingi ni kwamba kumbe kukosea, mtu anaweza akakosea,
Kwa hivyo
Ndio.
Basi hajapangia.
lakini hajaazimia moyoni mwake kukosea. Kwa hivyo tuwe waangalifu sana.
Walimu, sikizeni hapa. Mstari wa 5 wa Petro wa kwanza 5. Vivyo hivyo ninyi vijana, watiini wazee.
Tabunacha.
Naam, ninyi nyote jifungeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema.
Vijana.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu.
Ukimtwika.
Mwalimu, hapo umenikumbusha jambo moja.
Asante.
Mwalimu Kanari hujaongea.
Nashukuru. Unajua vijana wamechangamkia jambo hili. Sasa sikilizeni vijana mlioko hapa na vijana wengine.
Nyenyekeeni, endelea mwalimu.
Kunyenyekea huku. Petero mzee anatoa busara. Amejua kwamba nyakati za mwisho vijana watakuja wa dijitali hawa sasa. Na wakifika kanisani wangependa kufanya mambo kidijitali.
Ndio.
Wamekutana na mzee Nyakeruma, na yeye ni mzee, wajua sasa wanamwangalia mzee, vipi wewe unatangaza matangazo kwa kitabu, sisi tuna tablet. Sasa anasema hapa, enyi vijana watini wazee hawa.
Aha. Mm.
Unajua kanisa na miji imepotoka kwa sababu vijana hawajatii wazee, hawajataka mawaidha kwao.
Kweli. Mm.
Sasa nitoe tu mfano wa kitabu kile cha Wafalme
Wafalme wa kwanza.
Mm.
wa kwanza. Kuna kijana hapo Rehoboam, baba yake amekwisha lala na sasa yeye ni mfalme.
Mhm. Mm. Mm.
Anakwenda kwa wazee, kijana mzuri. Kwa hivyo ukitaka
Mm.
Maadili.
kuoa Lamek, nenda kwa wazee waulize, sitati uko hapa, niko hapa na wazee wengine, Bwana
Mm. Kuja utuone. Mm. Mm.
Mimi siwa nakuuliza.
Tabunacha. Sasa sikiliza,
Mm.
Asante.
akauliza wasia kwa wazee, nifanyeje niwe kiongozi bora?
Mm. Ndio.
Wazee wakamwelezea jinsi atakavyofanya. Akafikiria akasema, aisee, nimesikiliza, lakini wacha niende kwa kina Tabunacha.
Mm. Mm.
Acha nikusomee hapo mali sisi tulikuwa tuna
Sikiliza vijana.
Mahali wa vijana wanaongea sasa.
Ehe.
Aha.
Mfalme akawajibu, Wafalme wa kwanza 12 niko fungu la 13.
Sema ni kitabu kipi, kuna watu wanasikiza. Ndio.
Aha.
Basi 12. Basi Yeroboamu na watu wote wakamfikia Rehoboamu siku ya tatu kama mfalme alivyoamuru, akasema, mnirudie siku ya tatu. Mfalme akawajibu watu wale kwa ukali, akaliacha shauri la lile wazee walilompa.
Mm. Mhm.
14 Akajibu kama vile walivyomshauri vijana, akasema, baba yangu alifanya zito kongwa lenu, bali mimi nitaongeza kongwa lenu.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Baba yangu aliwapiga kwa mijeledi, bali mimi nitawapigieni kwa ngee.
Mm.
Kwange.
Mm.
Mm-hmm. Angalia tu, huo ndio wosia wa vijana wanapokutana pamoja, mahusia walionao si mazuri.
Mm. Mm.
Niweze kuwashauri tu kwamba palipo wazee hapaharibiki neno.
Hapo sasa.
Na unyenyekevu huu ambao ulikuwa katika kanisa lile la kale ni kwamba watu ambao walikuwa wanyenyekevu walionekana kwamba hawana mali, hawana hali, ni
Mm.
Maskini.
Mm.
maskini, wala hawakusoma. Yani watu wa maisha tabaka la chini, hao
Kwa tabaka la chini.
Mm.
ndio waliitwa watu wanyenyekevu. Kumbe wewe tajiri ulikuwa ni mtu wa kiburi, mtu ambaye anajua maisha yako sawa.
Mm. Mhm.
Hapa Petero anashauri vijana wa nyakati za mwisho, hebu nyenyekeeni, licha ya kwamba una maisha mazuri, kile ambacho wazee wananena kanisani tafadhali tii.
Mhm. Mm.
Tumesema kwamba wazee mara nyingi hawasemi, lakini wakisema ni wosia mzuri utakaoendeleza kanisa hili hata Kristo atakaporejea.
Mm.
Amina.
Kuna aya fulani hapa wazee nataka muichunguze.
Mhm.
Asante, ametuita wazee.
Isaya 13:11. Nimewaita wazee pia.
Amina, amina.
Unajua mmetosha kuoa ni vile mmechelewa. Isaya 13:11 inasema, nami nitaadhibu ulimwengu kwa sababu ya ubaya wake, na wenye dhambi kwa sababu ya hatia yao.
Mhm.
Nami nitaikomesha fahari yao wenye kiburi, nami nitayaangusha chini majivuno yao walio wakali.
Mhm.
Kabisa.
Mhm.
Unajua matokeo yanajidhihirisha wazi ya kwamba wewe pamoja na kiburi chako, kama hautakubali kuwa mnyenyekevu, basi mwisho unakuja.
Mm. Ndio. Mm.
Na mwisho wake si mzuri, si wa kutamanika, kwa sababu ni kisasi kutoka kwa Mungu Mwenyezi, naye atakuangamiza.
Ndio shida hiyo sasa.
Kwa hivyo ni heri kunyenyekea chini ya mkono wa Bwana ili akukweze kwa wakati wake.
Mhm. Mhm.
Mungu atawakweza watu kwa wakati wake. Wakati upi?
Mm.
Wakati atakaporejeza ufalme wake, na wataweza kupewa nafasi ya wafalme, na hakika watakuwa juu ya malaika, japokuwa sasa hivi wako chini ya malaika. Kwa hivyo sasa hivi tunyenyekee tu chini ya uongozi wake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ana mambo mazuri.
Mm. Sasa maana yake ni kwamba wenye kiburi hawawezi kukubali ufalme wa Mungu.
Hawezi.
Hawawezi.
Na mwalimu,
Hawawezi. Mwalimu, nilikuwa nataka uongee hapo Petro wa kwanza 5:8 mpaka 10.
asante. Unajua mmeongea kuhusu mwenye kiburi mwenyewe
Mm.
na ametoa mwisho wa mwenye kiburi.
Mhm.
Ukisoma hiyo 5:8 inaambia kwamba kaeni macho,
Ndio.
Mhm.
kwa sababu mshtaki wenu Ibilisi anarandaranda kama simba marara kutafuta wa kuangamiza.
Mm.
Lakini bado anatoa tumaini ukifika katika fungu la 10 kwamba ameshindwa.
Mhm. Mhm.
Yule aliyeanzisha kiburi hasa kiburi ni Ibilisi.
Mhm.
Kabisa.
Yeye ndio akasema kwamba nitakwea, nitaweza kuinua kiti changu juu ya aliye juu,
Juu ya mlima wa Mungu.
Mm.
Wa Mungu.
juu ya mlima wa Mungu, nami nitatembea katika mawe ya moto.
Yaani Isaya
14
14 ndio.
14:12.
12 hadi 14.
Mm.
Lakini unaona mwisho wa kiburi ni huu,
Mm.
Mhm.
kwamba Petero anakuja anasema sawa, tutahangaika, mwenye kiburi atatutesa, lakini historia yake iko kamilifu.
Mm. Mm.
Jinsi mwalimu Lamek amesema kwamba kama hautakubali kujishusha na kujinyenyekeza na huo ukuu wako na elimu zako na mambo yako yote na ukwasi wako, mwisho wako unakuwa kama wa Ibilisi tu.
Mm. Ndio. Mm.
Wewe pia unashindwa na unaangamizwa na historia yako inaisha hivyo.
Mhm.
Inaisha kabisa.
Mhm.
Kwa hivyo wale ambao wataweza kukwea mlima wa Mungu na kutembea katika yale mawe ya moto ni wale ambao watakubali kunyenyekea. Unyenyekevu wa kumuona mwenzako bora
Kuliko
Kuliko
kuliko wewe, kuliko nafsi yako.
nafsi yako kweli.
Jinsi Mungu alivyotuona kwamba licha ya kuwa sisi watenda dhambi, akatuona bora, akaona kwamba aje afe.
Mm.
Na kama tutakubali kufuata huo mtindo wa Kristo
Mm.
Mhm.
wa kuwa mtumishi kwa wengine, basi mwisho wetu unakuwa mzuri ukiulinganisha na mwisho wa Ibilisi ambaye analinganishwa na simba.
Mm. Asante. Mwalimu Kanali, hapo tena turudie kwamba aya ya 8 ya Petro wa kwanza 5 inasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba ngurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Naam. Mhm.
Nanyi mpingeni huyo mkiwa dhabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
Mhm.
Walio duniani.
Mhm.
Na Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kidogo, kumbe mateso yapo kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwadhibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele.
Amen.
Amina.
Amina.
Endelea.
Asante. Jambo hili ni wazi kwamba ni vizuri kama wazee na viongozi waingie katika neno wakafahamu matukio ya mwisho ya dunia. Wajua kuna watu wengi wako kanisani wanajua ni mahala salama. Wanajua anapokuja kanisani atapata kazi, anapokuja kanisani magonjwa yatapotelea mbali.
Ndio.
Lakini haya ni mateso, umesema mateso, kuteswa kidogo. Kuna yale tulizungumzia juma lililopita, mateso makali.
Ukimjua Kristo basi na
Ukimjua Kristo, hiyo ndio
Umetangaza vita
umkubali, shetani anaanza kazi.
imani dhibiti. Na unamkemea yule mwovu jinsi Kristo alivyomkemea. Anasema mpingeni yule mwovu naye atakimbia. Utampinga kwa neno la Mungu.
Amina.
Anasema lililojaa katika imani. Unajua watu wengi hawajui neno ile la Mungu wala hawalisomi. La msingi ni kwamba huyu Kristo ambaye amejaa neema atatubidiisha. Mwalimu, niweze kuunganisha ya hiyo pamoja na Ufunuo wa Yohana 12 pale nikimalizia.
Ukimaliza.
Anasema kwamba kulikuwa na vita kule mbinguni, lakini niseme wa 7 kuelekea.
Mstari wa 7.
Niseme kwamba mstari ule wa 12 anasema ole wenu kule nchi. Mbingu inashangilia, lakini wenye nchi ni ole, kwa sababu yule ibilisi ameshuka mwenye ghadhabu nyingi, akijua muda wake ni mchache.
Ameshuka kweli, ni mchache.
Kwa hivyo yuko hapa pamoja nasi. Kwa hivyo wazee na viongozi lazima tujue kwamba yule mwovu ameshuka duniani, muda ni mchache, anataka kuangamiza maisha ya Wakristo.
Ndio.
Je, tutajificha wapi? Ni katika neno, ili hatimaye tuwalete hawa kondoo mbele za Mungu wakiwa salama.
Asante sana. Tumekuta kwamba wazee, shetani anatafuta, unajua akisema kwamba shetani anakuzunguka kama simba ngurumaye, anatafuta kwa kizungu tunaita weak point.
mtu
Unajua maji hufuata mkondo ambao unajua ikipiga ione inaweza pita, unakuta mahali ambapo pako rahisi kupita ndiye itapitia.
inaendelea
Ndio inapita pale.
Sasa shetani pia anatutafuta akijua kwamba Bwana Tabnacha kazi yake ni hasira, anatafuta watu wa kumkanyaga kanyaga kila saa.
wa kumkanyaga ndio.
Akikuta wewe unapenda wanawake analeta wanawake, unajua kwa sababu shetani hajui unafikiria nini, lakini anaangalia tabia zako ziko vipi.
Tabia zako.
Sasa analeta vitu karibu ili utende hiyo dhambi kwa urahisi. Mwalimu, mimi ndio nilikuwa nifunge. Mtazamaji, tunaenda mapumziko na nafikiri mambo haya yamedhihirishwa wazi. Na tunataka hivi na tunakuomba kwamba unapopiga simu tafadhali punguza sauti ya runinga yako ili tuweze kusikizana. Kuna watu wengi sana simu zao zinakatika kwa sababu hatusikizani, kwa sababu tunasikia sauti tukiongea hapa, tunasikia inakuja tena tunaisikia. Sasa inakuwa kwamba hatusikizani, halafu mwisho tunapoteza swali lako nzuri. Tunakuomba leo upunguze sauti ama hata uizime ama utoe sauti kabisa ili tulisikie swali lako tuweze kulijibu. Tunawapenda na tunafurahia sana mnaposikiza na mnapotizama na mnapouliza maswali. Leo tunajua kwamba maswali yatajibika vizuri kwa sababu Mwenyezi Mungu anataka maswali yajibiwe. Mungu akubariki, usiende mbali.
Amina.
Amina.
Mpendwa wetu ambao unayetutizama, sasa tunataka tuchukue maswali na tunaamini kwamba mada ilijadiliwa vizuri na walimu na kuna mambo mengi mazuri ambayo wameyasema yanayohusu kazi yetu katika shamba la Mwenyezi Mungu. Mwanzo acha tuzipokee simu alafu tuyajibu maswali ambayo yataulizwa. Walimu, nafikiri tunapongojea simu, najua tupokee simu. Simu saa zingine zinakuja zinakatika, sasa lazima tuje mitambo yetu.
Halo,
Halo,
habari ya leo.
mzuri sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Joseph Chui kutoka Kitale, Mubere Endebess.
Joseph kutoka Endebess. Uko na swali ama unataka kuchangia?
Niko na nyongeza na swali.
Aha, dakika moja tu.
Ya, ni kwamba Tumejifunza na nimeweza kujifunza sana leo katika leseni ya leo ya kwamba
Endelea Joseph.
katika upande wa kuchagua wazee nimeona ya kwamba tumejifundisha ya kwamba ni vizuri mzee anapochaguliwa
Ndio.
awe anajua maandiko vizuri na pia anajua hata kanuni ya kanisa.
Ndio.
Lakini wakati uchaguzi unafanywa, mara mingi nimeona watu wakiangalia elimu na vile wengine wanafadhili hata kwaya na uwezo na mali.
Ndio.
Mm.
Sijui kama hapo ni tunafuata uongozi wa Roho Mtakatifu ama la.
Aha, walimu wameshasikia. Hilo ndio swali.
Alafu jambo lingine,
Aha. Ndio.
wakati Yesu alikuwa na wanafunzi wake, kila ambacho nimegundua katika lesoni ya leo, kulikuwa na migogoro na Yesu alikuwa na wanafunzi wa Yesu.
Ndio.
Mfano mzuri ni pale wakati Paulo na Barnaba walitofautiana, hawakuwa wanaelewana.
Nilikuwa nataka uende haraka kidogo Bwana Chui, dakika yako iliisha, sasa nimekuongezea.
Ya Paulo na Barnaba hawakuwa wanaelewana. Alafu pia Petro na Paulo pia kuna wakati walitofautiana mpaka ikabidi wakaenda Yerusalemu. Walipofika kule ilibidi mzee wa kwanza Yakobo akaweza kusuluhisha tatizo walilokuwa nalo.
Ndio.
Sasa kitu ambacho nilijifunza na nikapata ni kwamba wakati huo walikuwa na Yesu na walikuwa na migogoro. Na pia vile vile sisi leo tuna Roho Mtakatifu, migogoro inapotokea tusishangae, kuna suluhisho litapatikana, maana Roho Mtakatifu ako na sisi.
Na bado.
Amen.
Amina, amina.
Asante sana. Mungu akubariki sana Bwana Chui.
Mhm.
Mawazo mazuri sana.
Kabisa.
Amina, amina.
Nyongeza nzuri sana.
Mawazo mazuri sana. Walimu pia tutangoja simu nyingine. Nafikiri mkitafakaria na kutafuta majibu. Hebu tuchukue simu pia. Halo. Halo.
Hello.
Tuna nafikiri mawazo yake vile anavyo, huyo ni mtu alisikiza.
Mhm.
Amesoma. Tuchukue simu nyingine hapa. Imekatika. Leo nataka tuchukue simu nyingi tu. Najua maswali ni mengi.
Mm.
Acha tuchukue simu nyingine. Halo. Halo.
Hello.
Halo.
Hello.
Tuambie jina, uko wapi, alafu unaweza kuendelea.
Simu imekatika.
Sasa kuna mahali ambapo anauliza kwamba kulikuwa na migogoro wakati ule wa Yesu.
Mhm.
Sasa unajua pia sisi hata leo tuna Yesu, sio?
Mhm.
Sasa
Na bado tuna huo uongozi wa Roho.
Naye na bado. Mm.
hebu nipokee simu. Halo. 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 Sasa sisi pia tuna migogoro, tuna Roho Mtakatifu.
Mhm.
Tuna mambo haya yote, suluhu itapatikana wapi?
Tuna Yesu. Mm.
Tunangoja simu nyingine. Halo.
Halo.
Unaitwa nani?
Mi naitwa Ayub Onyango
Ayubu Onyango, uko wapi?
kutoka Zina SDA Makongeni District hapa Nairobi.
Aha, tuulize swali.
Swali langu ni hivi walimu.
Ndio.
Mhm.
Hapo zamani tunaona hao wazee wa zamani hakuna mafunzo walikuwa wanaenda, na inakuwaje wakati huu tu mama ama pasta wetu wanaenda
Wanaenda shule.
training? Hii ilitokea wapi?
Asante. Swali nzuri sana nauliza. Aha. Nafikiri pia tutapokea simu nyingine, simu mbili tu, alafu tuanze kujibu maswali.
Mm.
Mwalimu pia mkijitayarisha ili tupate majibu ambayo yatamsaidia mtazamaji.
Mm.
Halo. Halo.
Hello?
Halo.
Hello?
Halo, tunakusikia. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Seth,
Seth, uko wapi?
niko hapa Embakasi.
Ah, Seth wa Embakasi, tuulize Seth.
Kiswahili ni shida kidogo, but I'll use English shortly.
No problem.
Yeah, I just wanted to answer this guy who asked why pastors are going to for training.
Yes.
Yeah, najua it's an issue in the church, but then it's a good thing to enlighten our pastors.
Correct.
Mhm.
Yeah, remember even those disciples. Ukiangalia background yao ya kimasomo, hata Peter, Manani, hao watu walikuwa wamesoma.
Mm.
Judas mwenyewe alikuwa accountant,
Accountant.
Mm. Mm. Mm.
mhasibu wa pesa.
Ndio.
So it's not something bad to give education to our pastors, because that is a very good thing that our pastors should be having currently.
Mm. Mm. Kweli. Ni kweli.
Yes. We like your show and may God bless you guys.
Asante.
Amen.
Mungu akubariki pia.
Amina.
Asante sana Bwana Ayub kutoka Embakasi huko kwa kina Tabnacha Udoduor.
Esetu huyo. Watu wetu hawa.
Asante.
Asante.
Nafikiri tuchukue simu nyingine moja alafu walimu tushughulikie maswali sio?
Haya.
Nafikiri acha tupokee simu. Halo.
Hello.
Halo.
Hello, ni Geoffrey kutoka Nakuru.
Geoffrey, tuendelea.
Ya, nilikuwa nataka kujua,
Mhm.
ya, I'm a leader of church
Yes.
and I have come to realize that my church is a corrupted church and yet my leaders just know about that.
You are saying what is, excuse me, Geoffrey.
What action do I take nione mpaka mambo ya ufisadi shi kanisa yangu sasa?
You are saying that your church is corrupted.
I'm a leader of church, an example.
Yes. Mm-hmm.
My church is a corrupted church na nimekuja kugundua kwamba leaders wenzangu wanajua about that.
Swali ambalo nakuuliza Geoffrey ni hili. Hiyo corruption, ukisema corrupted unamaanisha nini?
Amekataka.
Simu imepotea.
Babu, tulitaka tujue
Angetuelezea zaidi.
Atujue hii inamaanisha nini, anasema huu ufisadi ni upi?
akisema corrupt
Mantiki yake ni ipi?
Ni yapi ya
mantiki ni yapi? Nafikiri tupokee simu ya mwisho. Halo.
Halo. Yes, halo.
Halo, tunakusikia. Unaitwa nani?
Naitwa Musa kutoka Nakuru.
Musa kutoka Nakuru. Endelea Musa.
Nilikuwa nasema hivi, kulingana na wakati wa Yesu vile alikuja, unaona alipokuwa akimaliza huduma yake, kuna hiki kitu ilikuwa inaitwa structure ambayo alikuwa anamuonesha zile mawe za hekalu, lakini akaonyesha kwamba hiyo mawe za hekalu hakuna wakati zitadumu, hizo zitakuja kuondoka milele.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Kuna jiwe litakuwa jiwe lingine.
Sasa mimi nauliza, wakati hii Matendo ya Mitume tunaposoma tunaona kwamba structure ni kama ilikuwa inarudishwa. Structure inaweza kuwa bado ni andamanisho la imani ama ni kinyume cha imani?
Aha.
Asante.
Swali nzuri, asante. Asante walimu, tujibu maswali. Nafikiri hilo swali la mwisho mmelielewa nafikiri.
Sijalipata vizuri.
Alikuwa anasema, unajua Yesu alisema pale wakati, unajua alipoangalia Yerusalemu, alipoangalia hekalu akasema hakuna jiwe
Akasema haitadumu.
Litakalosalia.
litasalia juu ya lingine. Sasa kumaanisha yeye ni kama ilikuwa structure katika lugha yake. Sasa anamaanisha basi Yesu inamaanisha alikuwa anatoa structure, kumaanisha sasa unajua kwa kanisa, kwangu mimi vile naelewa, kwa kanisa tuna structure ya pastor, wazee.
Hizi structure pia tuko na mimi pia nimemuelewa hivyo.
Sasa inamaanisha basi structure pia aliibomoa.
Haitadumu, itabomolewa.
Oh, sawa. Swali zuri.
Swali la kwanza mwalimu.
Swali la kwanza nadhani hili lilikuwa la Emmanuel Mayaka ambaye alituuliza kupitia kwa mtandao.
Mayaka ndio. Mm.
Anasema kwamba swali lake hasa ni wazee.
Mm.
Kuna jinsi tunavyosema kwamba tunapeana uongozi ama watu wanachaguliwa katika kanisa kulingana na uongozi wa Roho Mtakatifu.
Mm. Mm. Mm.
Lakini yeye anasema kwamba kuna uwezekano pia kwamba mzee fulani kwa sababu ametoa shamba, sasa anasema kwamba shamba liitwe kwa jina lake, ama pengine ama unapea mtu uzee kwa sababu yeye anaweza kudhamini idara fulani fulani, kwa mfano kama za kwaya hivi, idara ya watoto amemwaga senti pale, sasa ndio tunampa uongozi.
Mm. Mm. Achaguliwe mzee mzee. Mm. Mm. Mm-hmm.
Kwa hivyo hili ndio nadhani lilikuwa swali lake.
Mm-hmm.
Anauliza kwamba je, haya mamlaka jinsi yanavyopaanwa
Hebu fungua Kutoka 25. Kutoka 25.
Toka 25.
Mm. Anza mstari wa kwanza.
Nishafika pale. 25 kutoka aya ya kwanza.
Uh-huh.
Bwana akanena na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba wanitwalie sadaka.
Ndio. Mhm.
Kila mtu ambaye moyo wake wampa kupenda mtatua kwake sadaka yangu.
Mm. Mm.
Sadaka utakayopokea mikononi mwao ni hii: dhahabu na fedha na shaba na nyuzi za rangi ya samawi.
Mhm. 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 Enda mstari wa 8.
Mstari wa 8 inasema, nao na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao.
Mhm. Swali nauliza walimu, hawa watu walipoleta fedha na dhahabu wakaweka pale kama sadaka, hivyo vitu vikawa vya nani?
Vya Mungu,
sasa ni vya Mungu.
Vya Mungu. Sasa hawa watu walikuja wakasema, hii hekalu imejengwa imewekwa dhahabu hapa, hapa hii dhahabu
dhahabu hii ni yangu.
Hii ni dhahabu yangu.
ni yangu, huu mchango wangu wa dhahabu.
Kwa hivyo lazima niwe kiongozi.
Tukishatoa vitu kwa Mwenyezi Mungu, si
Mhm.
Vinakuwa sasa si vyetu tena.
vyetu tena, ni vya Mwenyezi Mungu.
Kabisa.
Mhm.
Sasa hata sisi wenyewe tunapojitoa kwa
Kwa Mungu
Sasa wewe si wewe,
Mwenyezi Mungu, sasa sisi si wa dunia tena.
miili yetu inakuwa dhabihu. Mhm.
hata wewe unakufa
Kizungu anasema we cannot serve the old man again, kwa sababu
tu.
We are new creature.
tumevua kutoka kwa utu wetu wa zamani, tumevaa upya.
Mhm.
Sasa ina maana tukitolea Mwenyezi Mungu, sisi katika picha hiyo tumeondoka, ni ya Mwenyezi Mungu.
Mhm. Tumemaliza. Mhm.
Sasa mimi siwezi toa alafu niseme sasa nichagueni elder, sasa nifanye haya ama
Ama muite kanisa baada yangu.
Huko si kutoa kwa moyo.
hiyo haiwezekani. Tukitoa kwa Mwenyezi Mungu sasa ni vya Mwenyezi. Nafikiri swali hilo ni rahisi.
Yeah.
Endelea mwalimu.
Nadhani hilo swali pia ni kama linawana na la Yusufu.
Mwalimu. Aha. Yusufu.
Yusufu Chui ambaye alikuwa pia nadhani ameuliza hivyo hivyo kwamba watu wanapewa uongozi kwa sababu wanadhamini mambo fulani
Aha.
Kabisa.
Mm.
katika muonekano.
Muonekano, kazi, michango kanisani.
Ndio unaona hata wakati watu wanataka hata kuchagua kiongozi wa ujenzi kwa sababu
Mhm.
Wana
alitoa senti nyingi, unaona mambo kama haya.
Sasa tuliposoma katika Matendo ya Mitume 6, walisema walichagua watu gani? Waliojawa na Roho Mtakatifu.
Waliojawa na Roho Mtakatifu.
Mhm.
Hebu tuende Petro wa kwanza 3. Anza mstari wa kwanza.
Petro wa kwanza 3.
3. Sio Petro, Timoteo, samahani.
Timotheo
Timotheo.
Timoteo wa kwanza 3.
Katika mwongozo wa uchaguzi.
mwongozo, ndio
Uchaguzi.
Biblia hiyo wa kwanza 3. Nianzie mstari wa ngapi?
Anza tu wa kwanza.
anza tu wa kwanza.
Hapo. Timotheo wa kwanza 3:1. Ni neno la kuaminiwa. Mtu akitaka kazi ya askofu atamani kazi
Yaani uzee.
Mzee.
njema.
Askofu ni elder, mzee.
Ya askofu ni elder. Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi,
Ati? Endelea. Aha. Aha. Ndio.
Ulevi.
si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha, mwenye kuisimamia nyumba yake vema, ajuaye kutiisha watoto katika ustahifu.
Mhm. Aha. Ndio. Aha.
Taifa.
Mhm.
Yaani mtu asiyejua kuisimamia nyumba yake mwenyewe atalitunzaje kanisa la Mungu?
Ndio. Kanisa la Mungu. Mwalimu Lama, malizia hapo.
Kitendawili. Inaonyesha wazi ya kwamba katika masuala ya uongozi, kulingana na muktadha wa swali, tusije tukaenda nje, ni kwamba unapochagua kuna vigezo vya kuangaliwa,
Mhm.
Hapo sasa.
na hivi vigezo si fedha, vile ndugu Joseph alivyoweza kusema, wengine si
Na si umaskini.
Si umaskini.
umaskini, bali kile tunachoangalia ni kwamba je, huyu mtu kulingana na kanuni za kimbingu katika mambo ya uchaguzi wa uongozi kama mzee, je, huyu mtu amefaa?
Mhm.
Kama amefaa, basi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu ana uwezo wa kusimamia hiyo ofisi.
Amina.
Lakini kama hajafaa, hata kama ako na pesa, hata kama anasaidia sana, Biblia inasema ya kwamba hata ukitoa pesa yako au hata utoe mwili wako ungue moto bila imani. Unaona, tuliona kwamba wazee wanawekwa wakfu kwa yule Mungu anayemwamini. Kwa hivyo hata kama utatoa pesa nyingi, kama hauna imani thabiti juu ya huyu Yesu Kristo, na imani pasipo matendo imekufa.
Amina.
Kwa hivyo imani yako lazima itaonekana kulingana na vigezo vya kibiblia ya kwamba wewe uweze kuwa umetimiza mambo hayo. Ukitimiza mambo hayo, basi unaweza ukachaguliwa. Kwa hivyo hata kwa wale wanaochagua kwa sababu eti mtu ana pesa ama anasaidia kwaya sana,
Ama ana ulumbi.
au naona ya kwamba kanisa hilo litakuwa limeacha mwongozo wa Mwenyezi Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na sasa wanatumia mambo ya
Unafuata mapokeo ya wanadamu
Sasa mwalimu,
Mwalimu.
kibinadamu.
nimpe wosia tu kiasi kwa haraka.
Kwa haraka kidogo, kwa sababu saa ya maswali ya kujibu yalikuwa karibu na kuisha na tuna maswali mengine.
Asante, niweze kuasa wale ambao ni nominating committee, yaani wale kamati
Hapo.
Kamati ya
ile ya
Ya
uchaguzi,
uchaguzi.
uchaguzi ndio.
Hawa wakina Petero walidumu katika maombi na kukesha, kisha wakawachagua.
maombi kabisa
Kwa hivyo isiwe tu ni kukurukakara, nenda katika maombi.
wakachagua, ndio.
Mnajua mwezi wa 10 tunafanya uchaguzi kanisani. Anza funga, muulize Mungu, ungependa tutwalie viongozi sampuli gani?
kabisa.
Sio kwa sababu Sitati ni Mluya.
Hata
Endelea mwalimu, uliza swali lingine.
Si kama anamjua
Asante. Ukianza kutumia mambo ya ulimwengu yatawakonga siku moja.
tapotea.
Nadhani kuna hili swali ambalo lilikuwa limeulizwa na Ayub Bonyango.
Ayubu.
Naulizwa kwamba inakuwa kwaje kwamba mitume wa zamani hawakwenda shule.
ila walikuwa wema katika usemi na kufunza.
Kidogo kuna jambo hapo kidogo hapo kwamba hawakwenda walienda shule. Unajua alisema pia kwamba Petro alikuwa amesoma, lakini ukisoma Matendo ya Mitume 4:13
Anasema hawakuwa wamesoma
Ni watu wasio na watu walishangaa nao, ndio
inasema watu wasio na elimu, wala walikuwa ni wavuvi tu,
Mhm.
wavuvi.
Mhm.
walikuwa watu hawana elimu, lakini kuna watu walikuwa wamesoma kama Paulo.
Mhm. Mm.
Kama Paulo alikuwa amesoma, Luka alikuwa daktari,
Kama Paulo,
kama Yudas pia,
kama Yuda, kama
kama Yuda,
Mathayo pia
Mathayo.
kama Mathayo alikuwa mtoza ushuru, alikuwa mtu amesoma hesabu mwanzo.
alikuwa amesoma kabisa.
So kuna watu ambao walikuwa wamesoma na kuna watu pia hawajafanya nini?
Hawajasoma.
Hawajasoma. Ukiangalia Amos alikuwa mtu wa kuchunga ng'ombe,
Amos alikuwa anakata tu.
Mhm.
wa kuchunga mkulima. Musa alikuwa amesoma. Sasa tunasema kwamba kuna mchanganyiko wa watu waliosoma na watu wasiosoma, lakini jambo muhimu, wote waliongozwa na Roho
Mhm.
Na Roho Mtakatifu.
Mtakatifu. Hiyo tu
Hilo tu ndio jambo la maana hapo.
Yeah. Na pia hilo swali la ndugu Ayo pia ni vizuri tuliweke wazi, ndio sidhani ya kwamba wale hawako wanasoma. Ni kwamba hata ukiangalia kipindi cha kabla ya Elijah kwenda juu mbinguni, anapomkabidhi
Ndio.
Elia
uongozi Elia, ni kwamba kulikuwa na shule ya manabii.
alimchukua katika shule ya manabii, ndio.
Kulikuwa na shule ya manabii. Hawa manabii walikuwa wanafundishwa jinsi ya kusimama katika ukweli. Kwa hivyo unaona kwamba kutoka zamani uongozi ni kwamba lazima mtu afundishwe kabla hajaingia katika cheo fulani.
Kweli.
Ukiangalia Elia mwenyewe alichukuliwa kutoka shambani, Elijah anamwambia nifuate. Alimfundisha, alivyoona kwamba amefika sawa, Mungu akamtoa nabii wa Mwenyezi Mungu.
Amina.
Kwa hivyo ni kwamba
Mwalimu.
Unajua hata pia hao wanafunzi wa Yesu ingawa hawakuwa na kisomi cha shule, lakini
lakini walifunzwa
Lakini walifunzwa,
waliishi na Yesu wakafunzwa.
kabisa.
kwa sababu hata Yesu anapotoka katika Mathayo 28 anaambia enendeni mkawafunze yale ambayo nilifanya nini?
Akasoma. Eh. Aha.
Nimewafundisha.
Nimewafundisha.
Nimeshawafunza.
Nimeshawafunza. Kwa hivyo palikuwa na elimu ya
Na
Walimu, tunataka kuchukua simu, sijui tumebaki na maswali mangapi?
msingi pale. Nadhani kuna hilo swali la Godfrey ambalo lilikatika
Kuna swali
halikukamilika kuhusu ufisadi.
katikati la swala la ufisadi, kisha tuna huyu Musa wa Nakuru.
Aha. Asante. Nafikiri wacha tuchukue simu alafu tutakuja tuyajibu.
Mhm. Haya.
Halo. Halo.
Hello, jambo.
jambo
Hatujambo.
Yes, habari gani?
Salam.
Mi naitwa James,
Unatoka wapi James?
napiga kutoka Nyeri,
Aha.
na nilikuwa na swali nataka kuuliza,
Endelea James.
Uliza.
na nilikuwa nataka kusema katika uchaguzi watu wakati wanachaguliwa kwa watendakazi wa mwaka wanga kwanza, kuna kibaraza wanga inachaguliwa kwanza, na katika kile kibaraza unakuta kuna watu wengine ambao wale wamechaguliwa ni wale watu ambao hawafai katika kile kibaraza, ni watu ambaye hata katika maandiko ni watu ambaye hawajakomaa hata upande wa maandiko wako chini kiasi.
Ndio.
Nataka kuuliza ile kibaraza kinafaa kichaguliwe na watu ambao tu wanachaguliwa hivi hivi, ama ni watu wale ambao wamekomaa kimaandiko na pia wamekomaa kiroho?
Asante. Asante, swali nzuri. Swali nzuri. Nafikiri lina majibu.
kabisa kabisa kabisa.
Swali liko na majibu. Hebu tuchukue simu nyingine. Halo. Halo. Tungojee simu nyingine ili atuchukue. Halo. Halo.
Halo?
Unaitwa nani brother?
Jina langu ni Elda Charles Maina kutoka Pipeline Nakuru.
Elder Charles Maina.
Halo?
Elder, tunakusikia vizuri.
Charles Maina.
Tunakusikia Elder. Tunaomba upunguze sauti tunakuomba Elder upunguze sauti ya runinga yako.
Asante. Swali langu linatoka katika kitabu cha Yeremia.
Ndio.
Asante.
Jeremia.
Hebu tuchukue simu nyingine. Halo. Acha tungoje tupokee simu nyingine. Halo. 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 Maswali mangapi hapo? Matatu sio?
Sasa imefika matatu.
Matatu.
Matatu. Tupokee simu nyingine ili tuweze kujibu. Halo.
Bwana asifiwe.
Amina.
Habari ya wewe?
Salama, uko unaitwa nani wewe?
Naitwa Elda Timo.
Elda Atimo.
Yes.
Kutoka wapi Elda?
Nzuri, naomba kuuliza.
Uko wapi wewe?
Niko Mshomoroni.
Mombasa, aha.
Mshomoroni.
Endelea.
Mshomoroni.
Ndio, unaweza punguza sauti ya runinga yako?
Punguza. Na kuuliza,
Ndio.
mitume kama wakina Petro hawakwenda shule.
Endelea, endelea.
Nakwambia mitume kama wakina Petro hawakwenda shule na waliweza kukubaliwa na Yesu ili waweze kuwa mitume.
Ndio, endelea.
Na leo ukiangalia kwamba lazima kuwe na masharti watu waweze enda kusoma theology nini. Mbona Yesu hakuleta hizo, lakini leo watu wameweza kuleta hizi? Kwa nini nafasi isipatikane tu?
Asante, asante, tumekusikia. Mungu akubariki. Nafikiri swali la kurudiwa hili.
Lafanana na swali la Ayub Onyango.
Ayub.
Tuchukue swali la mwisho. Halo.
Halo,
Unaitwa nani?
naitwa James Njau
Njau uko wapi?
na niko upande wa Kitale.
Endelea Njau.
Nashukuru kwa sababu ya lesson ambayo mnaendelea nayo,
Amen.
na kulingana na swali langu nataka kuliangazia katika wakati Yesu alikuwa, wakati mama wa Yakobo na Yohana alipolete watoto wake wawili mbele ya Yesu.
Ndio, Mathayo 20.
Akasema ikiwa unataka kuwa mkubwa lazima uwe mtumishi. Na katika nyakati hizi tunazoishi tunaona ya kwamba ili mtu aweze kuchaguliwa kuwa mzee na kile anafanya kampeni kwanza ili aweze kuchaguliwa, na pia wanaangalia ni mtu anaweza kusaidia watu ama ni mtu hawezi.
Aha.
Lakini masomo naye kusoma maandiko inamletea shida. Unaweza kusikia mzee akisema ati ya kwamba tunataka mhubiri ambaye atahubiri mafungu mawili matatu. Je, huyo ameongozwa na Roho wa Mungu ama amejiongoza?
Asante sana. Njau kutoka Kitale.
Swali zuri hilo.
Mzee Njau.
Ana vijembe.
Mzee Njau huyo.
Walimu, nafikiri tuchukue tu simu moja ya mwisho. Halo. Halo.
Halo, jambo.
Tunakuomba upunguze sauti ya runinga tafadhali ili tusikizane.
Sawa sawa.
Aendelea.
Naulizaje?
Unaitwaje?
Sawa sawa.
Unaitwaje?
Naitwa Dickson
Aha. Uko wapi wewe Dickson?
Nakuru.
Ah, asante. Endelea Dickson.
Naulizaje? Je, wanawake wanastahili kukuwa elders?
Ah, asante. Asante sana. Hilo swali nimelingoja sana. Asante. Nilijua lazima litaulizwa. Walimu, tuanze na swali ambalo tulikuwa tumeacha. Nilijua lazima.
Lazima lingeulizwa hili.
Aha.
Haya, swali ambalo nadhani lilituacha mataani kidogo lilikuwa la kutoka Nakuru kwa ndugu Godfrey.
Geoffrey.
Geoffrey ambaye alikuwa ameuliza kwamba ametizama kanisani kwake akaona pana ufisadi.
Viongozi wa fisadi.
Sasa na viongozi wanafahamu ufisadi upo. Kwa hivyo yeye kama mshiriki
Wanaridhiana na ufisadi huo.
Najua ukiangalia katika kitabu cha Mathayo 26 kuanza mwanzo, unakuta kwamba kuna siku Yesu alikuwa ameketi mahali chakulani kwa nyumba ya Simoni. Alafu mama mmoja akaja na marhamu, nakumbuka, akamwaga kwenye miguu yake,
Miguu yake
Kisha akamfu.
akafuta kwenye nywele zake. Sasa huyu jamaa anaitwa Yuda akasema ai,
Judas
Moyoni mwake
moyoni,
akasema huyu jamaa
Hii ni pesa nyingi sana.
hii ni pesa
angelijua.
ni wa kuharibu pesa tu, huyu jamaa hatufai kitu.
imepotea hii,
Sasa tunakuta kwamba Yesu akajua kwamba alisema hivyo kwa sababu alikuwa anaiba wapi?
alivyosema moyoni mwake katika mkoba wao.
Hekaluni, mkoba wa hekalu. Kumbe basi ufisadi haukuanza leo.
Ufisadi ulianza zamani.
Mambo haya ambayo tunaongea juu yake, ufisadi na mambo mengine, hayakuanza leo, ni mambo yalianza zamani. Lakini jambo moja lazima tuelewe. Katika Mathayo 13 kuanzia 14, Yesu anasema magugu na ngano
Na ngano
Wacha yawe pamoja.
yatamea pamoja na yatakuwa pamoja, lakini mwisho magugu yatafanya nini? Yatasanywa na yatawekwa kiberiti, lakini ngano itafanya nini?
yatachoma moto. Itavunwa gala.
Itapelekwa kwenye ghala. Sasa tunakuta kwamba hata sisi tunajua kwamba si shetani pia. Yesu anapoleta Samaki, umeenda kuvua samaki, yeye pia analeta wanyama wengine mpaka nyoka ambao hawakufaa kufanya nini,
Pia yeye analeta wanyama wengine kuliwa.
Kuvuliwa.
kushikwa ama kwa jarife. Sasa tunakuta kwamba kumbe shetani pia kaleta nini? Huu uchafu wote tunaoona katika kama kanisa ni shetani anajaribu kuharibu kazi ya Mungu. Lakini shida ni moja, sisi hatukupewa nafasi ya kuwa mahakimu.
Ya kuhukumu.
Ndio sababu naambiwa waacha nini ngano na magugu ya kuwe pamoja.
Ngano na magugu.
Lakini kama Tabnacha amefanya makosa, kuna njia ya kunini ya kuweza kufikia mambo haya.
Kuna njia ya kuweza kufikiana.
Hatuwezi pia nyamaza. Tutasema mzee, naweza kuongea na wewe kidogo. Unajua kama ni mzee huwezi muaibisha mbele za watu.
We.
Muite kando umwambie mzee, nimeona unaenda hivi na hivi, kulingana na maandiko naona unapotea na sitaki ukose mbingu. Sasa akikosa kubadilika, wewe umefanya nini?
Umenawa mikono.
Umenawa mikono.
Kabisa.
Nafikiri walimu hivyo ndio istahili kuwa.
Na nadhani si mageni,
Umeainisha vyema.
Aha.
hata nikiwanisha na maneno ya Yusufu Chui
Na pia
Ndio.
alivyokuwa akiongea hapa, akasema kwamba pengine tutadhani kwamba ni pahali pa ukamilifu. Pana watu wanachupia kidogo, wana
Upungufu hapa na pale.
Wana shida fulani fulani pia.
upungufu wao. Kwa hivyo lazima tuone jinsi Yesu alivyofanya na mama wa wale wana wa Zebedayo, na akaweza kuwarudi vizuri mpaka yeye mwenyewe akaona kwamba kweli nilikuwa nimekosa.
Wakina Yakobo.
Nadhani hapo ndio pengine jinsi tunavyotoka nje na kuanza kukashifu wengine.
Ndio.
Kama tunaweza fanya mtindo wa Roho Mtakatifu na kuwa tunasema kwamba muombezi ama mtu ambaye anakuambia kwa upole kila wakati, anazidi kukukumbusha hadi unakuja unaona udhaifu wako kisha unajituka.
Ndio.
Lakini hiyo ambayo umesema ingine, ile ya kutoka na kukaripiana hapo mbele na hata kwenda
Hatuwezi fanya hivyo.
Si vyema.
katika zinaitwa nini hizi,
Facebook.
unaenda katika mitandao unaandika, ama unaenda katika hukumu za ulimwengu na mnapelekana pale.
Mitandao ya jamii.
Sasa kanisa linakuwa tena limewekwa wazi mbele ya ulimwengu kwamba kila mtu anajua kwamba hawa wamekosa.
Kila mtu anajua.
Nadhani hapo kama tunaenda hivyo tutakuwa tunaenda vibaya, kwa sababu kuna utaratibu tunapawa hata katika maandiko.
Swali lingine walimu, na tufanye haraka kidogo tu, masaa yetu yamekwisha.
Swali lingine lilikuwa la huyu Musa kutoka Nakuru ambaye alikuwa anasema kwamba kuhusiana na ile misingi, Kristo anasema kwamba Yerusalemu itaweza kuangushwa, apata kuwa na jiwe juu ya jiwe lingine.
Jiwe jingine.
Alafu sisi tumeongea hapa kuhusu huu uongozi, utaratibu wa kanisa. Kwa hivyo anauliza kwamba kwa hivyo Kristo alikuwa anamaanisha pia huu utaratibu kwamba kuna wachungaji, kuna mashemashi, kuna wakuu wa idara, pia si wa kudumu.
Walimu Lamek.
unajua kwa haraka sana na niweze kulijibu ni kwamba Yesu anapokuja, anapoondoka, anamwacha Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anachagua vipawa kanisani kulingana na vile yeye anavyopenda na kulingana na uwezo wa binadamu au mwanadamu binafsi.
Kweli.
Na unakuta kwamba anasema kwamba vipawa hivi vya Roho ni kwa ajili ya kujenga kanisa.
Kanisa.
Na wakati kanisa litakapokuwa limekamilika, basi vipawa hivi vitaondolewa na kutadumu upendo pamoja na furaha na tumaini.
Itaondolewa upendo na furaha,
Amina.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo yatadumu na kuna mambo ambayo hayatadumu.
haitadumu.
Kulingana na swali la mtumishi wa Bwana Musa ni kwamba itategemea unaliangalia katika muktadha upi, lakini kuna vipawa huko mbinguni. Hatutakuwa na wachungaji huko mbinguni, hatutakuwa na mashemasi huko mbinguni,
Hatutakuwa na wachungaji, ndio.
Waimbaji tu.
hatutakuwa na, yani hakuna uongozi. Kwa hivyo ukitaka kuliangalia katika mtazamo huo ni kwamba bado ni sawa, uongozi huo hautadumu milele, bali upendo utadumu milele kwa sababu Mungu mwenyewe
Hakuna uongozi.
Amina.
Na hata tumaini.
ni upendo.
Amina.
Asante.
Unajua Yesu pia ukiangalia katika Mathayo 18 kuanzia 15 anasema kwamba mtu akikutenda neno nenda ukaongee naye.
Ukazungumze naye.
Ukazungumze naye
Kama hamwezi sikizana, tafuta na
Sikilizana, tafuta ushahidi.
Tafuta shauri mtu mwingine kuwa na ushahidi.
mwingine kuwe na ushahidi. Akikataa nenda
Nenda kanisani.
Nenda kanisa
ambia kanisa. Sasa kumbe Yesu alitambua kutakuwa na kanisa. Na ukisoma katika unabii haswa kutoka Mwanzo 3:16 anasema na mwanamke atachubuliwa na nyoka kwenye
kabisa.
kwenye kisigino,
kisigino, lakini naye atafanya nini?
Atamponda
atamponda kichwa.
Atamponda
Sasa tunakuta kwamba kumbe kanisa limeanza wapi?
mwanzo
mwanzo.
Tangu mwanzo. Ukienda Ufunuo Yohana 12:17 inasema na joka akamkasirikia yule
Roho
yule mwanamke
mwanamke. Sasa tunakuta kanisa kumbe lazima liwe. Na kama kanisa liko, tukisoma Petro anasema na viongozi nao.
nao
Sasa kumbe kwamba kuna viongozi katika kanisa.
lazima
Sasa Yesu aliposema kanisa litaangushwa, ni jengo liliangushwa.
ni jengo, si kuwa idara.
Halikuwa lina maana ya kiroho ya kanisa ya.
Ya kanisa.
Asante. Swali lingine.
Swali jingine ni la James kutoka Nyeri. Anasema wale wanaochaguliwa wawe kamati ya kuwachagua watendakazi. Unapata kwamba ni watu wasiotajika anasema They are not worthy. Katika hali ya kiroho hawajakomaa.
Kiroho chini.
Sasa itawezekanaje ili wao waweze kwenda kuchagua viongozi walio wa kiroho iwapo wao si wa kiroho?
Najua sasa pia jambo kubwa hapo ni kwamba najua sasa tukuuliza wewe Mwalimu Kanari, wewe unaweza pima hali yangu ya kiroho?
Naam. Siwezi nikapima hali yako ya kiroho. Siwezi.
Unajua wewe ukipima hali yangu ya kiroho inamaanisha wewe ni hakimu. Na sasa unajua tumeambiwa kwamba tusiwahukumu watu. Unajua sasa nafikiri jambo ambalo ni la maana katika jambo hilo ni kuenda kwa magoti.
Yeah.
Ni sisi tuende kwa magoti tuulize Mwenyezi Mungu atuongoze. Kwa sababu mimi siwezi sema Bwana Tabnacha ni mwenye dhambi.
Asiende uchaguzi.
Na unajua nikisema asiende uchaguzi, unajua mimi nastahili kuwa nimemwongelesha Bwana Tabnacha, nimemwambia dosari yako ni hii. Unaona? Sasa nikisimama tu hapo kusema wewe Tabnacha ni mwenye dhambi, makosa.
Kabisa.
Endelea walimu.
Swali jingine, Elda Timo kutoka Mshomoroni anasema kwamba hao manabii hawakwenda shule ya saa Petero, lakini walikubalika na Yesu.
Nadhani
Sasa kwa nini theolojia iwe lazima?
Nafikiri tumemweleza kwamba kwa miaka 3.5 Yesu
Yesu alifunza
Walitufundisha.
aliwafunza
wanafunzi
Na
Na labda
kwa miaka
pia kuna hizo zile shule za manabii zilikuwepo.
zilikuwepo,
wakati wa kina Elia
pia ukisoma hiyo Kutoka 18:20, Musa alipowachagua wale wazee kama viongozi, anasema kwamba
Ndio.
aliwapa elimu kidogo.
aliwafunza.
Ndio.
Unajua huwezi kuwa unaongoza kondoo na wewe hujui pasipo elimu.
Pasipo elimu.
Unajua kama sasa walimu, kuna jambo la kisaikolojia.
Kwanza wakati huu
Unajua wewe unaposikiza mambo ya watu wako na shida, unajua kama hauna sehemu kidogo katika saikolojia huenda ikakuwa ngumu wewe kutambua.
Itakuwa vigumu kutatua.
Kumsaidia.
Ndio sababu pengine wazee wa zamani ulikuwa unaona vile walikuwa wanavyofanya mambo, walikuwa kidogo wanaumiza watu roho, hata watu wanatoka kanisani. Lakini siku hizi watu washaelewa ili jambo la saikolojia.
umejua
Mtu akiongea hivi unajua shida yake ni hii.
Iko pande
shida hii ni hii.
Unaweza jua vile unaweza muongelesha. Kuna watu utajua kwamba wao walizoea kuishi katika mazingira haya, huyu mazingira haya.
Naam.
Sasa masomo ni muhimu
Ni
Na
sana katika hii
muhimu.
mwalimu pia niseme hivi kwamba busara inakuja mara nyingi.
kazi.
Kuna wale wamezaliwa na busara.
Ndio.
Kuna wale wameipata, kuna wale wameenda shule wakapata busara.
Na si wote.
Na kuna wale ambao kulingana na maisha yao tu na mambo ambayo wameyapitia wakaweza kuimiliki ile busara. Kwa hivyo lazima pia tuangalie na tusichukue kwamba kila mtu basi ukiwa mchungaji basi wewe utakuwa tu na busara.
Aende shule.
Kuna asante.
Mwalimu uliza swali lingine.
Swali la Njahu kutoka Kitale anasema wakati wa uchaguzi kuna wazee wanaopiga kampeni kama hii ya kwamba unga bei juu. Sasa wao wanapiga kampeni ile ya
Ya kuchaguliwa
Hapo tushajibu.
kuchaguliwa kama wazee.
Watu waende kwa magoti.
Watu waende kwa magoti watapata.
Uliza swali la mwisho.
Swali la mwisho, Dickson
Swali Dickson Nakuru.
Aha.
Nakuru anauliza, je, amesikiliza tu wazee ambao ni waume, hajasikia akina mama?
Hajasikia wamama. Swali hilo najua mimi nilikuwa najua litaulizwa. Na nafikiri mwanzo tukijadiliana na mwalimu Tabnacha, mwalimu Kanari, tulisema mtu anaweza uliza swali kama hili.
Swali kama hilo kwamba
Tukiangalia katika Biblia, ukiangalia wale watu waliochaguliwa na Musa hapo tuliposoma katika Kutoka, wote walikuwa wanaume.
wanaume.
Ukiangalia watu wote ambao Mwenyezi Mungu alichagua kama makuhani, wote walikuwa wanaume.
Wote walikuwa
Yesu aliposhuka akachagua wanafunzi 12,
wote.
wote wanaume
wote walikuwa wanaume. Aliponena kupitia kwa Paulo akimnenea Timoteo, akasema Timoteo wa kwanza 3 kuanzia mstari wa kwanza, akasema
Awe mume
awe mume
awe mume wa mke
Awe mume.
wa mke mmoja.
mmoja. Hatuna ushahidi katika Biblia wa kuonyesha mwanamke amekuwa mzee. Sisi hatuna ushahidi.
Hatuna.
Kama mtu ana ushahidi anaweza tutumia pia tu hata sisi tujue.
Tuone.
Lakini katika Biblia hakuna ushahidi wa mwanamke kuwa mzee. Na hapo pia hakuna ushahidi wa mwanamke kuwekelewa mikono. Kutiwa wakfu kufanya kazi ya uzee ama pasta ama hakuna katika Biblia.
Ya uzee.
Hiyo tunasema kinywa kipana, si siri hii. Hakuna mahali kumeandikwa mwanamke katika Biblia akawa pasta. Mwanamke tunaona katika Biblia kuna prophet.
Ambaye Debora
Prophetess.
Kuna Mariamu, ile tunaita
mfano.
Kuna
Miriam.
prophetess, kuna nabii na Mariamu, kuna Debora.
Debora, Hana.
Kuna familia moja ilikuwa na wasichana ni wote walikuwa ni manabii.
na pia hata ukimwangalia Raheli, yeye peke yake nadhani kwa Biblia ndio imeandikwa kwamba alikuwa mchungaji wa kondoo wa babake Labani.
Ndio.
Kwa hivyo yeye alikuwa anachunga kondoo.
Aha.
Unajua kondoo.
Kondoo halisi eh?
Kondoo.
Kondoshe. Ndio.
Na nadhani Itakuwa vyema kwamba tuweze kuchukua ule mtindo ambao tunaupata katika maandiko na uwe ndio mwongozo wetu.
Mm. Mm.
Nadhani hili swala mimi pia nimewahi kuulizwa mara moja, na hivi ndio mimi huwa najaribu kulijibu kwamba tunapoangalia maandiko yameweza kuonyesha bayana nani mzee, nani wa kuwekewa mikono.
Mm. Mm. Mm.
Lakini kama tutatoka nje tuje tuangalie jinsi ulimwengu unafanya mambo yake, tutagundua pia ulimwengu sasa unasema kwamba haki sawa kwa mume, kwa
Mm. Mm.
Mke
Kwa mke.
mke. Na huo ni msingi wa nini?
wote sawa.
Mwalimu, muda wetu umekwisha.
Wa ulimwengu. Asante.
Asante. Kuna wengi wameuliza swali. Elda Rono wa Starehe ameuliza swali akiwa kule Nyanza. Nafikiri wa Nairobi, lakini ameenda anauliza swali pia la kuchagua mama kama wazee. Elda Rono, Josron Rono, anaitwa Josephat Rono, namuita
Josephat, eh?
Josephat Rono.
Josron. Elda Rono ameuliza swali, lakini nafikiri limejibika wazi. Walimu, asanteni kwa kazi nzuri.
Asante.
Kabla tufunge, mwalimu, najua utapotea kwa muda, tunataka tufungie kwa ombi.
Asante mwalimu. Basi tunyenyekee kwa ajili ya ombi. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi ambayo umetupatia jioni ya leo, Sabato takatifu ambayo tumekwisha kuianza. Tunasema ni asante kwa hekima na uongozi wa Roho Mtakatifu ili ya kwamba tuweze kuelimishana katika masuala ya kimbingu. Tunashukuru hata kwa ajili ya mtazamaji ambaye ameambatana pamoja nasi na hakika amejifunza neno kutoka kwako. Imefika wakati ambapo tunaondoka, lakini tunaomba neno hili ambalo tumelijadili, neno hili ambalo limemfikia mtazamaji huyu ambaye yuko pamoja nasi hata katika ombi hili, likaweze kumsaidia, likabadilisha maisha yake, ili ya kwamba sisi pamoja naye tukaweze kurithi ufalme wa mbinguni. Na viongozi wote ambao ni viongozi wa kanisa kulingana na somo hili, hebu wakawasaidie ili ya kwamba wakaweze kujengeka katika uongozi wa kiutumishi vile ulivyoadhimisha kutoka mwanzo. Mapenzi yako yatimizwe kuanzia sasa hadi wakati mwingine, kwani ndilo ombi letu katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Mtazamaji, kipindi hiki kinarudiwa kesho Jumamosi asubuhi. Najua Jumamosi ishafika kwa mazingira ya Biblia, lakini asubuhi saa 1 kamili kipindi hiki kutakuwa na marudio. Sasa ukitaka, kama haukupata leo asubuhi ama kuna jambo pengine haukulisikiza vizuri, utasikiza asubuhi. Na wiki hii tu, wiki ijayo unaweza pia enda YouTube kwenye mtandao, pia utapata somo hili. Andika tu, andika uchambuzi wa Biblia alafu utapata. Na pia tuna sisi Hope Channel Kenya mara nyingi tumekuasa kwamba kama inawezekana sisi pia tunang'ang'ana ili tufike katika kimo cha runinga zingine. Na tunasema kwamba ukiwa umeguswa katika roho unataka kututumia kitu, tuma katika nambari ambayo unaona kwenye runinga, ambaye najua mara nyingi namba hiyo inawekwa, nambari hiyo inawekwa ni 69657 69657. Unaweza tuma, hebu nirudie, ni 669 657 669 657. Unaweza tuma pesa yote tu, hata kuna jamaa mwingine aliniambia hata tunachukua hardware, yani hata kama ni pesa ndogo, si lazima ati pesa nyingi.
Tunachukua hardware, si lazima software.
Pesa yote, mchango wote, Mungu akubariki, tutashukuru sana.
Amina.
Usiende mbali, pia kuna kipindi cha sifa ambacho kitafuata hivi punde baada yetu sisi kuondoka kwenye runinga. Kuna kipindi ambacho ni cha sifa. Najua watu wanapenda muziki sana. Karibu sana na tunashukuru sana kuendelea kuwa nasi. Mungu aendelee kukubariki. Walimu pia Mungu awabariki mno.
Nawe pia.
Asante, amen.
Amina.